Naam, asante sana. Karibu kwenye sehemu ya pili ambapo hii leo basi kwenye kipindi Darul Elimu niko katika eneo la Kitengela, shule ni Lakewood. Walimu wakiwa hapa nami tukizungumzia swala hili linalohusiana na janga la korona. Korona ilipokuja basi mambo yakabadilika, ratiba zikavurugika na wanafunzi pia wakawa sasa wanajikuta katika madarasa ambayo huenda hata sio yao, wanapasa hawapasi kuwa katika darasa hilo, lakini yumo ndani ya hilo darasa kwa sababu ya tatizo hili. Na ningependa nije kwako hapa madamu, unielezee kwamba je, mmewahi kuwa na baadhi ya wanafunzi ambao labda umri wake umepita kiasi ama kitu kama hicho?
Naam, naam kabisa. Niseme kwamba tumekuwa nao hapo mwanzo mbeleni na pia katika mwaka huu wote umri wao umepita.
Wote.
Manake kuna ule mwaka mzima ambao walikaa nyumbani.
Oh.
Mwaka wa 2020.
We postponed some year, but I don't know whether we just skipped it and jumped or what.
No.
Skip and jump.
Wote waliweza kukaa pale nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo kuna huo mwaka mmoja ambao ulisonga mbele. Kwa hivyo wanafunzi tulio nao shuleni wote, wote, acha niseme wote, umri wao umezidi kidogo. Lakini pia si jambo la kusababisha joto ama hofu.
Hofu sana.
Manake katika darasa unajipata kama kwa mfano ni darasa la 6, wote wana miaka 13, 14 pale tu.
Basi.
Kwa hivyo hakuna yule ambaye ati ni miaka 18 na mwingine ni 13. La. Wote wanajipata wako pale.
Mwalimu Makambo.
Naam.
Manake anaposema hivyo nadhani ni janga la dunia nzima. Kwa hivyo hata kama umri basi umri ulimwenguni kote ama namna gani?
Wanasema kwamba kifo cha wengi ni kitamu. Hivyo basi ikiwa tumo ndani sote, hatuoni kama jambo kubwa sana.
Ndio hivyo sasa. Aha. Naam.
Aha, japo wakati mwingine huenda ni kitu ambacho kinamfanya mwanafunzi asiwe na pengine kuwa na utulivu pale darasani. Hivyo basi kila wakati anafaa kukumbushwa yale ambayo pengine mabadiliko ambayo anayapitia. Unajua kuna wanafunzi wengine nao wana mabadiliko ya kimwili haraka kuliko wengine.
Kuliko wengine.
Hivyo basi anapo pengine shuhudia yale mabadiliko, ni vizuri namzungumzia ama tunampa ushauri kwamba hayo ni mabadiliko ya kawaida, ila asije akawa na pengine misongo na mizongo ya mawazo, atulie tunaweze kusoma. Naam.
Mwalimu Mudimbwa ama si Mdimbwa?
Mudimbwa.
Mwalimu Mudimbwa, nina swala hili ambalo limekuwa likinikera sana. Baada ya wanafunzi kurudi shuleni walipokaa nyumbani kwa muda mrefu sana, tulishuhudia visa ambavyo vilikuwa vinatia hofu katika baadhi ya shule humu nchini. Wanafunzi wanadunga walimu visu. Sijui kama haya yamechangiwa na kule kukaa nyumbani sana mpaka ulivyosema kwamba wengine wameingia katika uraibu wa dawa za kulevya.
Kweli.
Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Ni kweli kwamba kule kuwa na mbali na shule kwa muda mrefu sana uliathiri wanafunzi wengi. Na unakuta kwamba wazazi wengi wamewachia jukumu walimu la kuwaelekeza wanafunzi. Na unakuta kwamba wakati wanafunzi hawa walikuwa nyumbani, wazazi walikuwa wanaulizia wanafunzi hawa watarudi shuleni lini. So unakuta kwamba kule kukaa nyumbani kwa muda mrefu, wanafunzi hawa wanajiingiza katika vikundi ambavyo vinawaelekeza katika njia potofu. Na unakuta kwamba wanaporejelea shuleni, wana zile tabia ambazo zinawafanya wanakuwa na tabia kama hizo za kuwadunga walimu, kuongelesha walimu vibaya na kuwa na tabia potofu katika shule.
Lakini mwalimu, mimi na wewe tulisoma tu kama wao tu na tulikuwa hatuna zile hulka ambazo tunaziona siku hizi baadhi miongoni mwa watoto wetu. Kwani what has changed ambapo mtoto ana ujasiri wa kuchukua kisu kumdunga mwalimu wake? Mwalimu si mtu wa maana sana bwana.
Ni kweli kabisa, wakati wetu kulikuwa na viboko shuleni.
Ndio.
Kabisa.
Wakati huu viboko vimeondolewa. Kwa hivyo mwanafunzi anajua hata nikifanya hili siwezi kuchapwa. Siwezi kuchapwa shuleni. Lakini wakati wetu tuliogopa walimu kwa sababu pindi tu unapokosea mwalimu angechukua kiboko afanye nini? Akuchape.
Mwalimu Eunice.
Labda niongeze katika jambo ambalo Bwana Eric amesema, mfumo wa kuadhibu wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi ambao tunao siku ya leo katika shule zetu ni tofauti sana na sisi ambapo tulipokuwa shuleni. Manake katika zile enzi ungemuona tu mwalimu na baiskeli yake kule juu mbio kila mtu.
Ndio. Kule juu.
Lakini siku hizi hata unatafuta njia kwenye wanafunzi ili wakuondoke upite. Manake tumepotoka. Sisemi kwamba viboko virudishwe shuleni, lakini kuna ile pia status ya mwalimu kwenye jamii imeshushwa.
Ya mwalimu imeshushwa kabisa.
Na ni sisi kama wazazi ambao tumeishusha.
Kwa hivyo inabidi turejelee na kumuonyesha mwanafunzi kwamba mwalimu huyu ndiye mwelekezi wako. Manake wenye Kiingereza wanasema kwamba mwalimu anamtengeneza daktari, mwalimu anamtengeneza mhandisi. Lakini nani anamtengeneza huyu mwalimu?
Ndio.
Bado ni mwalimu mwenyewe. Kwa hivyo wacha tuipandishe hadhi ya mwalimu kwenye jamii, na pia tukubali jinsi ambavyo tulilelewa sisi wazazi wa leo, ya kwamba ungekosa katika kijiji kimoja, hata kama si chako, mzee yoyote au mzazi yoyote katika kile kijiji alikuwa na uwezo wa kukuadhibu hapo na hapo.
Ndio. Tukuadhibu. Ndio.
Kwa hivyo tuache kwamba kuwatamia watoto wetu sana kwamba ni mimi tu nitamwadhibu. Na watoto hawa wametusoma, wanatujua. Baba hawezi nichapa. Mama ataniambia tu hautaona runinga siku mbili na hiyo imeisha. Kwa hivyo mwanafunzi anapokuja shuleni unapata kunakuwa na ile changamoto. Na pia swala ambalo umesema la wanafunzi kupotoka na kuwadunga hata walimu, janga hili la korona limeweza kuleta mambo kama hayo.
Yes.
Kwa mfano, chukua mfano kama ujipate pale nyumbani, wewe pamoja na mkeo na watoto, hamna kazi. Tunaambiwa pesa ni sabuni ya roho. Wewe kama mwanaume unaitishwa pesa, huna. Mke anakasirika na wewe unakasirika. Ni nini? Vita. Si watoto wanaona. Kwa hivyo yale maadili wengi wao wameyatoa pale nyumbani.
Na sasa huyu anayeomba pesa na anajua kwamba huyu jamaa hana ajira, yeye pia shughuli jamani.
Tumeambiwa kwenye Biblia mwanaume ndiye anayewapa familia, anayeipa familia. Kwa hivyo mimi nikikuja kuitisha, natarajia utanipa. Si tunaamini mwanaume akosi.
Na tumeamka nawe sote wawili tu hapa leo chumbani sasa liwe na hela mimi.
Lazima uwe na.
Pengine nikiyazungumzia hayo vile vile, umejua watoto wa jana si wa leo, wa kesho tuombee.
Ndio mwalimu makamu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kile tunachokula leo ni tofauti na kile ambacho tulikula jana, na pengine pia ni tofauti na kile ambacho tutakula kesho. Sasa hivi unakuta kwamba vyakula vingi vina kemikali. Watoto unakuta kwamba hali yao ya afya ni tofauti sana na wale wa zamani. Sasa hivi unakuta kwamba hata mtoto ukimgusa kidogo hivi mtoto kazimia. Lawama kwa nani? Kwake mwalimu. Basi sisi wenyewe tumenawa mikono. Kila ambacho tunaweza tukafanya pengine kuwapa ushauri na sana kuongea nao, lakini kule kuadhibu kumepungua ikiwa hakupo kabisa. Basi unakuta vile vile ni changamoto ama ni imechangia katika kule kuzorota kwa maadili ya mwanafunzi. Kisha kingine vile vile sasa hivi mwanafunzi ama mtoto yeyote yule ni nini ambacho hawezi akaona, kwa sababu kuna mitandao, kila kitu anacho. Basi kutokana na ile mienendo mibaya ama ile michafuko pengine ya mila na desturi kutoka pengine uzunguni ama popote pale, nao wanawaiga. Kumaanisha kwamba imezorotesha hali ya maadili ya mtoto wa sasa hivi. Naam.
Na mwalimu Mudimbwa, nielezee kwamba pamoja na kwamba tumekuwa na changamoto hizi zote, lakini nina imani kwamba walimu mmewaandaa watahiniwa vizuri na hamjafa moyo. Kwa ujumla tu tuelezee kwamba tutarajie nini katika matokeo yatakayotangazwa, matokeo ya KCPE na KCSE of course. Kwa ujumla mmewaandaa namna gani wanafunzi?
Ni kweli kabisa. Kulipotokea janga hili la korona, serikali kwamba kwanza ilikaa chini na ikakuja na ratiba ya jinsi masomo yatakavyotekelezwa katika shule mbalimbali.
Ndio.
Na kama walimu tunafuata ratiba hiyo.
Naam.
Hapo awali tulikuwa na miula mitatu.
Ndio.
Kwa sasa hivi tuna miula minne. Kwa hivyo minne katika mwaka.
Minne.
Kwa hivyo tukifuatilia ratiba hiyo tunahakikisha kwamba silabasi inakamilishwa wakati ufaao. Na pia kwa vingine pia tunahakikisha kwamba tunadurusu wanafunzi pamoja na walimu wanadurusu katika zile kazi ambazo walizofanya awali ili kuwatayarisha katika
Hapo katika kudurusu umenikumbusha jambo fulani kwamba Kwanza ninawashukuru kwa niaba ya Standard Group kwamba mmejisajili katika mpangilio wetu wa NIE, Newspaper in Education, kwamba mnatumia sasa magazeti yetu kila Jumanne kuandaa wanafunzi wenu, watahiniwa wenu, wanadurusu yale maswali.
Aha. Asante. Ndivyo. Ndivyo.
Kwa hivyo ni mfano mzuri wa kuigwa na shule zingine pale nje kwamba sasa hivi tufanye ubia wa kuandaa watoto wetu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo katika maktaba yenu basi tutakuwa tunaona magazeti ya Standard ama namna gani?
Kabisa kabisa. Na tunashukuru shirika la Standard Group kwa kujiunga nasi ili kuelekeza hao wanafunzi kuhakikisha kwamba wanapita mtihani wao. Asante.
Naam, nikija kwako labda tunaelekea kumalizia, lakini nina imani kwamba ungali na ushauri kwa watoto wasichana. Tunaelekea, huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Tunaelekea wa 8 hivyo hivyo, alafu Disemba. Ikifika Januari kurudi unakuta una labda wanafunzi wanne hawapo. Maeneo yale ambayo pia yanachangamkia sana ukeketaji. Sijui kama hii corona iliwafundisha mambo fulani, wameacha ukeketaji ama bado wanaendelea tu na sijui. Labda ongea tu kuhusiana na kwa ujumla itikadi zetu za hapa nchini Kenya.
Asante. Mtoto wa kike kwenye jamii, unafaa uelewe kwamba wewe ni ua ambalo nyuki wote wanataka kuja pale kuchovya.
Nyuki wote wanakuja pale.
Naam.
Da.
Kwa hivyo ni jukumu lako kama mtoto wa kike ujione kama ua na uchague wakati ambapo utakuwa sawa wa nyuki mmoja ambaye atakufaa kuja kuchovya pale kwenye ua lako,
Sijui kama umefuatilia vizuri Bwana Makambo.
Nimefuatilia, nimekubali.
Ni kweli.
Umeambulia chochote hapo? Nyuki mmoja bwana anahitajika katika lile ua.
ambaye atakufaa kwa wakati ambao unafaa. Na pia ukeketaji, wanafunzi wetu wanaelewa wakati huu kwamba si sheria, na wana sauti, na jamii haitamnyamazisha na mzazi hatamnyamazisha. Kwa hivyo mtoto wa kike, inuka na uipaze sauti yako. Kataa ukeketaji. Hata kama ni mzazi atakueleza, kataa. Na wanajua, na hata wazazi wetu kule nje wanajua, wanafunzi wanamwamini mwalimu kuliko mzazi.
Kuliko
Manake leo nikimtuma mtoto nyumbani, nenda kesho uje na sahani, mamake atakapomkataza anambia mwalimu alisema. Na tumeona hata kwa wale watoto wadogo wa chekechea, ukimfundisha anapofanya kazi yake ya ziada kiada nyumbani, atakwambia la, mwalimu alisema hivi. Kwa hivyo tunawakuza kuwafunza haki zao. Yeah.
Kusema haki za watoto.
Haki za watoto.
Mwalimu Mdimbo, hebu tuelezee haki za watoto hizi ambazo zinazungumziwa kila siku. Sijui tulizungumzia ama tuendelee na mada ya corona kidogo, lakini haki za watoto.
Uzuri kwamba wanafunzi wengi ama Wakenya wengi wamefahamishwa kwamba kuhusu haki za watoto, na kila mmoja isipokuwa tu wachache wanaelewa kwamba haki za watoto lazima zizingatiwe. Kwa hivyo wanafunzi wetu tumeweza kuhakikisha kwamba haki hizo za watoto wanazifahamu.
Kabla hujaendelea mwalimu, haki za watoto. Watoto wenyewe pia siku hizi wanaimba haki zao sana. Kwa hivyo baada ya janga la corona wakaenda wengine wakavuta bangi zao, wakajua kwamba sasa walimu hawana haki, walimu wadungwe visu.
Hilo tu lilikuwa tu jambo ambalo lilitokea kwa sababu ya korona. Lakini jambo hili ambalo ni za haki za watoto ni jambo ambalo kila mmoja anapaswa kulitilia maanani. Ndio.
Naam. Mwalimu Makambo, unasemaje kuhusiana na swala hili la haki za watoto na walimu hawana haki?
Naam. Nasema kwamba sana ikizidi sana ni makosa sana, kwa sababu haki za watoto zimesemwa sana kiasi cha haki za walimu zikasahaulika. Sijui mtetezi wa mwalimu ni nani, kwa sababu kila wakati mwalimu ndiye mbeba lawama. Basi ningependa washikadau wote pengine katika idara ya elimu pia wamwangalie mwalimu, ili mwalimu naye pia awe na nafasi ya kuweza kumwelekeza yule mtoto ama yule mwanafunzi kwa njia faafu. Naam.
Naam, nikirudi kwako Mwalimu Eunice. Swala la uchumi kwa ujumla, uchumi umezoroteka kabisa katika mfumo huu, wakati huu wa janga la corona.
Sijui kama una ushauri kwa baadhi ya wazazi na walezi kuhusiana na njia mbadala ambazo wanaweza wakazimudu ili waendelee na maisha, pamoja na kwamba ulikuwa umeajiriwa katika ofisi fulani, ulikuwa unachunga ng'ombe katika boma la fulani, au ng'ombe pia wakafyekwa na mafuriko, lakini usikate tamaa na uongee na wazazi kuhusiana na hilo.
Naam. Uchumi ni kweli kwamba umezorota. Tulisomewa bajeti na jambo la kwanza ambalo kila mzazi, wacha niseme mama, aligundua la kwanza ni bei ya mkate.
Mkate,
Kwa wale ambao wana magari, bei ya mafuta imepanda.
mafuta.
Na unapata kwamba gari ni kitu ambacho kila mtu anafaa kuwa nalo kulingana na kazi yako. Kwa hivyo hata kama uchumi umezorota, mimi husema unaweza ninyima hela, lakini bora nina akili zangu na mikono yangu na miguu yangu, nitajitafutia.
Ndio.
Kwa hivyo usikose kumpeleka mwanafunzi wako shuleni. Maanake mimi kama mwalimu namtegemea na kutegemea wewe mzazi kwa njia nyingine.
Kweli. Ndio.
Kwa hivyo tujikaze kwa mbinu ambazo ni sawa ili kuweza kutafuta shilingi na kuiongezea na nyingine. Tusikae tu pale ati kwa sababu ulifutwa kazi kwa sababu ya korona, wakipunguza wafanyikazi ukaeti pale. Kuna watu wanauza vibanzi.
Ndio.
Katika janga hili la korona, niseme naam, niliweza kujifunza mengi.
Vibanzi ndio chips eti? Aha. Ndio.
Katika ule msimu ambao shule zilifungwa, walimu wengi walijipata pale kule nyumbani. Lakini ulikuwa unapata wanafunzi, walimu pale nyumbani, wengi wao walianza kushona barakoa. Maanake zile za kwanza zilizokuja zilikuwa zile za kushona kwa vitambaa. Wengi walishona na wakaziuza na wakapata hela.
Wakazi zaidi.
Kwa hivyo tuwaige walimu.
Tuwaige walimu.
Tuwaige walimu.
Walimu ni wabunifu sana.
Kuwa mbunifu. Hata kama itabidi unaamka jioni unatoka unaenda kuzungusha kahawa, utarudi nyumbani kama ulitoka na shilingi 50 utarudi na 100.
Ndio.
Naam.
Bwana Otieno, unaweza kuona kwamba kulingana na ama baada ya korona ulikuta kwamba uchumi wetu ulizoroteka.
Ndio. Ndio.
Uchumi wetu ulizoroteka na ukakuta kwamba watu wengi walipoteza kazi. Watu wengi walipoteza kazi na ikaweza kuathiri jinsi wanavyoishi. Na tunaweza pia kusema korona pia ilikuja na uzuri wake. Huko kupoteza kazi kuliwafanya watu kuwa na ubunifu. Ubunifu wa kutaka kujua pasi na ile kazi nilikuwa nimeajiriwa naweza kufanya nini?
Naweza
Naweza kufanya nini? Na ukakuta kwamba watu wakajiingiza katika biashara mbalimbali na sasa hivi wamenawiri katika biashara hizo. Ndio.
Kwa hivyo korona ipo nasi, lakini mwalimu Makambo, juzi nilikuwa nazungumza na kijana wangu tukitazama runinga wakati wa kipindi, zile mechi za Euro 2020.
Naam.
Akaniambia, dadi, angalia bwana, kule Ulaya bwana washarudi katika shughuli za kawaida bwana. Uwanja umejaa kabisa, lakini sasa hapa kwetu, kwa hivyo ina maana kwamba kumbe janga la corona limetubakia sisi wa Africa. Kule kwao washajipanga tayari hawa jamaa.
Nilianza mapema kule kwao.
Unaona japo.
Kila ambacho naweza nikasema kwamba janga hili la korona pia limekuja, japo kuwa ni changamoto, lakini pia imekuja kutuangalia sisi kivipi. Je, tuna nidhamu?
Naam.
Kwa sababu kikubwa hapa ni nidhamu. Je, unafuata yale masharti ambayo yamewekwa pale na waziri wa afya pamoja na waziri wa elimu pale, ama wizara ya afya na wizara ya elimu? Maisha kwamba yote yule ambaye hana nidhamu, hata ikiwa uko vipi, ikiwa utafuata yale masharti, bila shaka utaathirika pakubwa sana. Kila ambacho naweza nikasema kwamba kule Ulaya, ni matumaini yangu kwamba ama pengine nakisia kwamba wale pengine wamepimwa ama pengine wamepitia baada ya kupimwa. Kwa mfano tu hapa nchini, seme hapa Kenya, je, ni wangapi tayari wamejitokeza kwamba wakaenda kupimwa ili kujua hali yao? Kwa sababu mara nyingi utasikia wengine wakileta visingizio kwamba mimi siwezi nikapimwa, huko ni kujiathiri, sijui wanataka kuniambukiza magonjwa mengine ambayo mimi siyaelewi. Unaona, kuna visingizio vingine vidogo vidogo. Huko ni kukosa nidhamu, hutaki kufuata masharti. Ila hali kule Ulaya wao walijitokeza wakapimwa, sasa hivi Maisha ni kama kawaida.
Mwalimu Eunice, bwana mdogo hapa amezungumzia swala hilo la nidhamu, akanikumbusha jinsi ambavyo sekta mbalimbali hapa nchini Kenya zinatatizwa na mambo ya nidhamu. Kwa mfano ukiangalia upande wa matatu, watu wakiambiwa kwamba jamani, fungeni mikanda, oh bana we, usijaze matatu kupita kiasi.
Kabisa.
Kwa hivyo nidhamu kwa ujumla sasa hivi basi katika hili swala la korona, nidhamu ungependa kusisitiza vipi alivyosema pale Mwalimu Makambo?
Niseme ya kwamba na nimunge mkono Mwalimu Makambo kwamba nidhamu itatuokoa kwa wingi.
Ndio.
Manake kama unaambiwa usafi, tuzingatie usafi.
Ndio.
Usipozingatia ule usafi, unahatarisha maisha yako. Manake unaukaribia ugonjwa. Kwa hivyo tunapoambiwa kuhusu nidhamu, wacha tu na tufuate. Si jambo ambalo ni kubwa. Tunaangalia watoto wetu. Hapo mbeleni hawakuwa wakinawa mkono vizuri. Hata licha ya kwamba katika gredi ya kwanza unapata kuna somo ambalo wanafundishwa kunawa mikono kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo kama mtoto atakukosoa, manake watoto wetu hutuambia si wazazi, nawa mikono, waambia mami usinawe hivi, nawa hivi. Hata kuimbia hata wimbo, manake wanajua anafaa kunawa, anapaswa kunawa mikono katika sekunde.
Hebu imba kidogo mwalimu.
Nawa mikono, nawa mikono, sisi sote let's wash our hands.
Nawa mikono.
Naam, kwa hivyo anapoimba ama wanaimba happy birthday, wimbo wa happy birthday, manake unapokamilika zile sekunde ambazo wanapaswa kunawa mikono zinakuwa zimekamilika pia.
Naam.
Kwa hivyo wacha tuige na tusome kutoka kwa wanafunzi wetu, tusiwapuuze tu, manake itatuokoa, na haswa swala hili la kunawa mikono.
Nawa mikono.
Tunakubali kunawa mikono, na pia wanawake kule nje pia tukubali kuvaa barakoa ambazo zitatukinga. Leo hii kuna barakoa nyeusi, wanasema wanawake wanazikimbilia juu ya nini? Makeup. Kwa hivyo utapata ndio italinda ile makeup yako ambayo umevalia, lakini haitakukinga kutokana na corona.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wacha tutumie zile barakoa surgical ambazo zitatukinga hata kama si 100%, lakini tuepukane na hizi zingine. Kwa hivyo nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Nidhamu.
Matatu, tusikubali umelipa nauli yako, usikubali mnapofika mahali makanga anaingiza wa abiria wengine ndani.
Abiria wengine ndani.
Kwa hivyo tupaze sauti na nidhamu itatuokoa.
Pengine kuongezea pale dakika moja, mbali na nidhamu pia kuna kiburi.
Naam, naam, naam. Aha.
Haki tuna kiburi sisi. Tuna kiburi sana.
Wakenya eti.
Wakati mwingine unakuta kwamba navalia barakoa si kwa sababu ya usalama wangu mimi mwenyewe, navalia barakoa ili asije akanishika ama akanitia mbaroni polisi. Mbona tufanye hivyo?
Aibu.
Sasa kiburi pale vile vile, kiburi chetu kama cha mende kitaishia motoni.
Sasa kipindi kinaelekea ukingoni, lakini Mwalimu Mudimbwa, mimi kuna kitu nimejifunza katika hii kipindi cha leo.
Yeah.
Mmeongea kuhusu usafi. Nakumbuka kwamba kitambo tulikuwa tuna tabia moja mbaya sana ya kutonawa. Umeanza safari yako asubuhi, utanawa jioni huko.
Ukila.
Kwa hivyo umekuwa mchafu tu muda huu wote tu.
Kila cha
Kwa hivyo tumejifunza hivyo. Usafi.
Usafi, kitu ambacho tunaweza kujivunia na tuseme kwamba ni usafi, na unaweza kupata kwamba hata kwa katika mfumo huu mpya wa CBC, jambo ambalo linatiliwa mkazo zaidi ni usafi. Na unakuta pia kule wanafunza wanafunzi kunawa. Kwa hivyo tunaweza kusema tumeiga mbinu mpya za kudumisha usafi.
Usafi.
Na jambo hilo la ambalo ulikuwa unasema la ukosefu wa nidhamu katika Wakenya, mara mingi Wakenya wanajulikana kwamba ni nambari moja katika katika nidhamu, ambapo wanaelezwa wafanye hivi, wanafanya vile.
Wanafanya kinyume.
Unaona kwamba wanasiasa katika mikutano hao ndio wanao ambia wana Kenya tuendelee kukutana, na mikutano imepigwa marufuku. Kwa hivyo ni jukumu letu wa Kenya kujua kwamba nidhamu, kanuni ambazo zimewekwa ili kuangamiza.
Mwalimu Mudimbwa, muda umenipa kisogo, ningependa tuendelee sana na mdahalo huu, lakini muda umenipa kisogo.
Asante, asante.
Nawashukuru sana wanajopo langu, Mwalimu Eunice
Nginya.
Nginya, Mwalimu Makambo, Mwalimu Mudimbwa, wote walimu wa shule hii ya Lakewood hapa katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Makambo.
Nimefurahishwa sana na mdahalo huu kuhusiana na swala zima la korona, ambapo mfumo wa elimu basi lazima uendelee pamoja na kwamba tuna korona nchini. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, tukiongozwa na mwelekezi wangu Kenneth Mateka pamoja na wapiga picha wote ambao wamekuwa hapa kukuletea picha hizi moja kwa moja katika runinga yako. Bila kuwasahau wale ambao wamesimamia sauti ikawa inakuja kwako vizuri sana. Producer wangu amekuwa si mwingine bali ni Ruth Muiruri Wanjiku. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno. Hadi juma lijalo, kwa heri.